جوالك، جوالك، جوالك.
Simu yako ya mkononi, rununu yako, smartphone yako.
هل فكرت لماذا مواقع التواصل مجانية؟
Swali: je, ulishajiuliza kwa nini mitandao ya mawasiliano ya bure?
الجواب: عندما لا تدفع ثمن البضاعة
Jibu: pindi unapokuwa haulipi thamani ya bidhaa,
فاعلم أنك أنت البضاعة.
hapo jua kwamba wewe ni bidhaa.
فانتبه لأمر وتفكر فيه.
Basi zinduka juu ya jambo hili na tafakari juu yake.
الجوال من أخف ما يكون
Rununu, simu yako ya mkononi, ni katika vitu hafifu vilivyopo
حملا ووزنا بالدنيا،
kubeba na kwa uzito katika dunia,
ولكن قد يكون من أثقل ما يكون
lakini inaweza kuwa miongoni mwa vitu miongoni mwa vilivyopo
وزرا وحملا بالآخرة.
kwa madhambi na mazito ya akhera.
فلنحسن استخدامه.
Basi na tufanye vizuri katika kuitumia kwake.
عبارة تختصر الكثير.
Ni jambo ambalo wengi wetu tunakosea sana.
إن الجوال والفيسبوك وتويتر وواتساب وجميع برامج التواصل بحر عميق
Hakika rununu na Facebook na Twitter na WhatsApp na programu zote za mawasiliano ni bahari yenye kina kirefu.
ضاعت فيه أخلاق الرجال
Zimepotea ndani yake maadili ya watu
وسقطت فيه العقول،
na zimezama ndani yake akili.
ومنهم الشاب ومنهم ذو شيبة، وابتلعت أمواجه حياء العذراء،
Miongoni mwao vijana na miongoni mwao wazee, na mawimbi yake yameondosha haya za wanawake wema,
وهلك فيه خلق كثير.
na wameangamia ndani yake watu wengi.
فحذر التوغل فيه وكن فيه كالنحلة،
Basi jihadhari kupotea ndani yake na uwe ndani yake kama nyuki.
لا تقف إلا على الطيب من الصفحات
Hatui isipokuwa kwenye maua mazuri yaliyofunguka,
لتنفع بها نفسك أولا ثم الآخرين.
ili nafsi yako inufaike kwanza kabla ya wengine.
لا تكن كالذباب يقف على كل شيء الخبيث والطيب، فينقل الأمراض من دون أن يشعر.
Usiwe kama nzi anayetua katika kila kitu, kizuri na kibaya, akawa anakusanya maradhi bila kujua.
إن الإنترنت سوق كبير،
Hakika internet ni soko kubwa,
ولا أحد يقدم سلعته مجانا،
wala hakuna yeyote aletaye bidhaa humo yake bure bure tu.
فالكل يريد مقابلا،
Kila mmoja anataka kupata badala ya aliyochokileta.
فمنهم من يريد إفساد الأخلاق مقابل سلعته،
Miongoni mwao yuko anayetaka kufisidi maadili, ndiyo malipo ya bidhaa yake.
ومنهم من يريد عرض فكره المشبوه،
Na miongoni mwao yuko anayetaka kusambaza fikra zake zenye shubha.
ومنهم طالب شهرة،
Na miongoni mwao yuko mtafuta umaarufu.
ومنهم المصلحين.
Na miongoni mwao wako watu wema.
فلا تشتر حتى تتفحص السلعة جيدة.
Basi usinunue chochote katika internet mpaka uikague vizuri bidhaa.
إياك وفتح الروابط،
Jiepushe na kufungua attachment,
فإن بعضها فخ وتدبير
kwani baadhi yake ni mtego na njama na shari kubwa
وشر كبير وهكر وتهكير
na heka na virusi
ودمار وتدمير.
na kiangamizi na maangamio.
وإياك ونشر النكات والإشاعات،
Jiepushe na kusambaza uongo na uzushi,
واحذر النسخ واللصق في المحرمة.
na jihadhari na kukopi na kupesti yaliyoharamishwa.
واعلم أن هذا الشيء
Tambua kwamba kitu hiki
يتاجر لك في السيئات والحسنات،
kinauzwa kwako, ndani yake kuna mabaya na mema.
فاختر بضاعك قبل عرضها،
Basi chagua bidhaa yako kabla ya kuieneza,
فإن المشتري لا يشاور.
kwani mnunuzi hashauriwi.
قبل أن تعلق أو تشارك فكر
Kabla ya kufungua au kushare, fikiri
إن كان ذلك يرضي الله تعالى أو يعذبه.
ikiwa hilo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala au linamghadhibisha.
لا تعول على صداقة من لا يراه عينك،
Usimhesabu kumwamini yule ambaye macho hayo hayajapata kumwona,
ولا تحكم على الرجال من خلال ما يكتبونه،
na wala usimhukumu mtu kutokana na aliyoyaandika tu,
فإنهم متنكرون فصورهم مدبلجة
kwani wao hawapendani na picha zao zimepachikwa tu,
وأخلاقهم مجملة
na maadili yao ya kutengenezwa tu,
وكلماتهم منمقة،
na maneno yao ya kuvutia.
يرتدون الأقنعة،
Wamevaa maski kufunika nyuso,
يكذبون بالصدق
Wanaukadhibisha ukweli.
Fakam mimman tusamma rajulun dinun wad-dinu minhu bura'un.
Basi wangapi wanaoitwa watu wa dini huku dini ikiwa mbali nao?
Wa kam min jamilin huwa aqbahu al-qabaha.
Na ni wangapi kati ya wenye sura nzuri kumbe ni wabaya kuliko wabaya wote?
Wa kam min karimin huwa abkhalu al-bukhala.
Na ni wangapi katika wakarimu ni wabakhili wakubwa?
Wa kam min shuja'in huwa ajbana al-jubana.
Na wangapi katika mashujaa ni wakatili wakubwa?
Illa man rahima Allah.
Isipokuwa wale waliorehemewa na Allah.
Illa man rahima Allah.
Isipokuwa wale waliorehemewa na Allah.
Illa man rahima Allah.
Isipokuwa wale waliorehemewa na Allah.
Fakun mimman rahimahu Allah.
Basi kuwa katika wale waliorehemewa na Allah.
Ihdhar al-asma' al-musta'ara.
Jihadhari na majina maarufu,
Fa inna ashabaha la yuthiquna fi anfusihim.
kwani wenyewe hawaziamini hata katika nafsi zao.
Fala tathiqu fi man la yathiqu fi nafsihi.
Usimwamini yule ambaye haiamini hata nafsi yake.
Wa iyyaka an tastaghira isma.
Na jiepushe na kujipachika jina lisilo lako.
Fa inna Allah ta'ala ya'lamu sirra wa akhfa.
Kwa hakika Allah anajua yaliyo ya siri na yaliyojificha.
La tajrah man jarhak.
Usimjeruhi aliyekujeruhi,
Fa anta tumathilu nafsaka wa huwa yumathilu nafsahu.
kwani wewe ni wa nafsi yako na yeye ni wa nafsi yake.
Wa anta tumathilu akhlaquka wa laysa akhlaquhu.
Na wewe unaonyesha maadili yako na si maadili yake.
Fa kullu ina'in bima fihi yundhah.
Kwa kila chombo humiminwa kilicho ndani yake.
Ittaqi ma taktub.
Mche Allah katika unayoyaandika,
Fa anta taktubu wal malaikatu yaktubun.
kwani wewe unaandika na malaika wanaandika.
Wallahu ta'ala min fawqi al-jami' yuhasibu wa yuraqibu.
Na Allah Ta'ala juu ya watu wote anahesabu na kufuatilia.
Inna akhwafa ma akhafuhu alayka fi bahri al-internet.
Hakika kikubwa ninachokihofia zaidi katika bahari ya internet
Ar-rahib huwa mushahadatu al-haram
ni urahibu ambako ni kuangalia yaliyoharamishwa
wal-inhiraf wal-laqatat al-fujur.
na upotofu na kuchukua maovu.
Fa in wajadta nafsaka qad takhayyat hadhihi al-muharramat
Basi ukiikuta nafsi yako imeshaepuka haya yaliyoharamishwa,
fastafid min hadha al-internet fi khidmat nafsik
jinufaishe kutokana na mtandao huo katika kuihudumia nafsi yako,
والتواصل مع مجمعك
na uwasiliane na kundi lako,
واسع في نشر دينك.
na ufanye haraka kusambaza dini yako.
وإن رأيت نفسك متمرغا في أوحال المحرمات
Na ukiona nafsi yako imebobea katika lindi ya yaliyoharamishwa,
فاهرب من دنيا الإنترنت هروبك من ضبغ المفترش.
ikimbie dunia ya intaneti kama anavyomkimbia mnyama anayekukimbiza.
فالنار ستكون مثواك وسيكون خصمك غدا مولاك.
Bila hivyo moto utakuwa makazi yako na mgomvi wako kesho atakuwa Mola wako.
إن من أهم مداخل الشيطان
Hakika katika njia muhimu za kuingia sheitani
الغفلة والشهوة وهما عماد الإنترنت.
ni kughafilika na dini na matamanio na kujikita katika internet.
واعلم إن هذا الشيء لم يخلق لغفلتك إنما لخدمتك.
Fahamu katika kitu hiki hakikutengenezwa kughafilisha, lakini kwa matumizi yako.
فاستخدمه ولا تجعله يستخدمك.
Basi kitumie na wala usikifanye kikutumie,
وابن به ولا تجعله يهدمك.
na kitumie kujenga na wala usikifanye kikubomoe,
واجعله حجة لك لا حجة عليك.
na ukifanye kuwa shahidi wako na wala si hoja dhidi yako.
نسأل الله الهداية والتوفيق
Tunamwomba Allah uongofu na taufiki kwetu,
لنا ولكل من قرأ هذه الكلمات واستمع.
na kila atakayeyasikia maneno haya
وأسعد الله أوقاتكم بكل خير وبركة في كل حين وآن.
Allah aufanye wakati wenu uwe wenye manufaa kwa kila kheri na baraka katika kila muda na wasaa.
جوالك جنتك أو نارك.
Simu yako ni pepo yako au ni moto wako.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
Allah atukubalie sisi na nyinyi amali njema.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.